Na mama tunaweza.
Muda mfupi baada ya aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuapishwa kwa rais wa Tanzania, DW imepita kwenye mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam kwa mahojiano na wanawake mbalimbali juu ya namna walivyopokea tukio hilo.
Mwanamke mwenzetu kwenda kugombania urais na kupata urais, kwa kweli na furaha kubwa sana sana. Kwa kweli sio muhudhuriaji wa vitu vya sherehe sherehe sijui vya nini, lakini kwa kweli kama huyu tumemaliza hii huzuni ya kumzika rais wetu mpendwa. Kitendo cha kumaliza hicho, kama kweli atakuwa na sherehe na kitu chochote, mimi nitamuunga mkono 100% Mama Samia Suluhu.
Nimefurahi sana, ni mwanamke mzuri ambao mwenye huruma, ana elimu nzuri. Nimefurahi kama wanawake.
Kiuwezo wake wa kufuatia Mama Suluhu, uwezo iko vizuri. Kwanza anaitambua vizuri nchi yake ya Tanzania, amepitia sekta mbalimbali, kwa hiyo anaielewa vizuri Tanzania ilivyo. Kwa hilo mimi sina upinzani naye, anaweza.
Kwa pande wa elimu huyu mama ni mzoefu, kwa pande wa siasa huyu mama ni mzoefu, yuko vizuri na tunamwamini kabisa. Ataiongoza nchi yetu vizuri bila tatizo lolote.
Mimi kwa kweli yule mama namuona yuko vizuri, kwa sababu huyu mama tulikuwa naye kwenye ujasiriamali miaka ya nyuma. Nimemwona mama ni mbunifu na anaweza kufanya kazi yoyote na anaweza akaleta maendeleo ambayo sisi tunaona kama labda mwanamke hawezi, lakini mimi naamini mwanamke anaweza na tutabadilika wanawake na wana Tanzania wote kwa ujumla.
Kwa kweli mimi nasikia raha kwa jumla ya wanawake wote. Tunayo furaha kubwa kwamba mfumo dume umepita, lakini ni furaha kubwa kwa Tanzania na kuwa mwanamke wa kwanza kushika ngazi ya urais kwa sababu anaweza.
Yaani tumelipokea kwa furaha kubwa sana, yani kubwa sana. Tunaamini kiongozi Rais John Pombe Magufuli ameondoka, lakini ametuachia jembe ambayo ni mama, atatuongoza. Tuna imani tutafika tunakotarajia kufika.
Kuapishwa kwake kumekuja siku mbili baada ya kifo cha rais wa tano wa taifa hilo John Pombe Joseph Magufuli.